Sisi kama wanawake, mambo mengine mambo utakuwa uelewi, mambo mengine tunakuwaga tunaelewa.
Na sielewi.
Wanawake kama wanawake tunaambiwa sana sisi tuna wivu, hatupendani, hatusaidiani, yani hiyo unajua, yani tumevishwa hiyo kitu kwenye maisha yetu.
Hiyo najua. Hiyo najua.
Inawezekana, sijui, mi kuna muda naichukulia ni kama scenario ambayo imetengenezwa. Inawezekana mioyo yetu haiko hivyo, kwa sababu ukiangalia deep down, kwa nini umchukie mtu mwingine? Wewe unavyoona umefanya kazi na watu mbalimbali, wanawake, kufanya kazi na wanawake na kufanya kazi na wanaume, wapi ambao you are comfortable na unawaona wako supportive?
Wanaume. Na hata marafiki zangu wengi wapo wanawake, lakini marafiki zangu wengi ni wanaume.
Kwa sababu gani?
Hiyo ni watu tu tumejiwekea kusema wanawake hatupendani, lakini wanasema lisemwalo lipo kama alipo linakuja.
Mambo ya wahenga haya.
So I can say ni kweli, lakini pia hiyo ni jinsi tu tabia ya mtu, yani ni mtu na roho yake. Si unajua kila mtu ameumbwa tu kivyake, yani wewe mtu anaweza kawa anamchukia mtu, anataka na wewe umchukie wakati wewe hauko hivyo. Kwa hiyo ni inakuwa ni roho ya mtu mwenyewe tu, ila ndo hivyo sisi tumejiwekea hiyo mentality kwamba wanawake hatupendani, wanawake hatupendani, lakini ni mtu tu mwenyewe.
Yeah. Okay.